Confederation ni simple kwa sababu ndio hilo nilosema, inawapa tatizo kubwa la muungano, bwana, tusisikie tukaambiwa ni uchumi. Confederation inawafanya kila mmoja awe anakwenda kwa mazingira yake ya kiuchumi, na hii inamfanya yule mmoja mdogo aweze kuprosper, lakini kwa faida ya huyu mkubwa. Ndo experience duniani ilivyo kusema kweli. Lakini mimi kwa sababu tulipofika, mimi naunga mkono hii ya Warioba, lakini nakiri kuna mapungufu pia katika rasimu ya Warioba. Moja katika eneo ambalo siku zote unataka kuwa na uhakika ni kuhakikisha kwamba nchi inaendeshwa au taifa linaendeshwa sio kwa hisani ya constituent members, linaendeshwa kwa resources zake wenyewe. Mimi siamini kwamba ile excise duty peke yake inaweza kutosha kuendesha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa resources zake wenyewe. Nadhani kuna haja ya kureview hilo, kuna na mengine machache ambayo nahitaji, lakini by and large nadhani wameaddress mambo ya msingi katika na inaweza kuwa ni source nzuri ya kuweza kujenga mustakabala wa nchi yetu na kujenga muungano ambao unaweza kuwa sustainable. Dr. Jesse, nakushukuru pia kwa maneno yako mazuri ya kupongeza kile tulichokizungumza, lakini labda nije kwa haraka haraka. Unasema kitu gani kinazuia watawala kujadili mfumo wa muungano? Mimi na tukubali kwamba history au na jambo lolote lilivyoanzia nalo linachangia na hata mnavyoendesha mambo yenu, kwa sababu taifa letu sisi, mimi nasema sehemu kubwa nashukuru hata rais wa sasa hivi mara nyingi anasema bwana, haya mambo ya siasa mimi sipendi siasa, kwa sababu tumejenga mambo yetu mengi, tunafanya maamuzi zaidi kwa siasa, na sometimes inakuwa very expensive. Tunachelewa kuendelea mara nyingine kwa nia nzuri tu, maana siasa imetusaidia kutujenga ya heshima, kujenga kama taifa moja. Lakini siku zote ukisha kujenga daraja, hubaki kwenye daraja ukasema mimi nimejenga daraja hili, ile daraja likusaidie kwenda mbele, lakini kwa daraja litakusaidia kukuweka pale pale chini ya daraja. Kila anayepita unamwambia bwana, daraja hili nimejenga mimi, utakwenda wapi? Daraja maana yake upite uende mbele. Sasa sisi tumejenga misingi mizuri ya kama taifa kwa siasa zetu hizo za huko nyuma na misingi iliyojengwa na waasisi wa taifa hili. Lakini tatizo letu tumebaki kwenye lile daraja, sifa kila mtu anayekuja wetu anapita wanakwenda mbele, wanatumia daraja lile. Watu wanakwenda mbele. Nimekwenda Abuja mimi, wasema tumechukua mfano huu wa mji wa Abuja kutoka Tanzania Dodoma. Sisi ndio kwanza leo tunasema tunakimbizana, jamani, kila mtu awe Dodoma siku gani? Sasa na yako mengi ya kiuchumi kwa hivyo mimi nadhani moja, ndio maana nikasema hebu tuwe na ule utayari na kwa kizazi huko tunakotoka, mfumo wetu wa kisiasa, maana tumetoka kwenye chama kimoja cha kweli kweli, tunasema tumetoka katika monopoly of everything, mpaka akili ilikuwa monopolized na wachache tu kwamba ndio wenye akili. Ndio ukweli, kwa sababu utashangaa kwamba vyama vya zamani vya uhuru vimesaidiwa na trade unions kufikia uhuru, lakini vya mwanzo walioviua ni vyama vya trade union, vikawa monopolized na ndio ya mwanzo. Sasa trade union kwa nini imekusaidia? Imekusaidia kwa sababu kule kuna mawazo na nini ya watu, fikra mbalimbali. Leo unapoviweka chini yako ukaviweka mfukoni, yale huyapati tena faida ile, haikusaidii tena kuendelea, sababu yale uko kwenye field. Na Colin Powell anasema trust those who are in the trenches, wale ndio uamini watakupa taarifa za kweli. Kwa hiyo mimi nadhani tukubali background yetu, siasa zetu, historia yetu na mfumo ambao tunao mpaka leo ni mfumo wa maneno ya marehemu Dorado. Anasema tatizo Tanzania, tumetoka kwenye chama kimoja tukaja chama kimoja kimoja, hatujafika vyama vingi. Maana unaviona vingi lakini ni kimoja kimoja tu ndio kile kile kimoja. Hivyo mfumo wetu bado tunaelekea kwenye labda hivyo vyama vingi na siasa Kwa sababu vyama vingi ni kuzaa fikra mbalimbali za kuendesha nchi, lakini bado tuna sisi, mtu anatoka huku anatizama tu comfort yake, kesho unamsikia kaingia huku. Tokea lini mambo haya? Kwa sababu kazi ya vyama kuwa portion value katika society. Leo inakuwaje? Leo uko huku, kesho uko kule, kesho kutwa kule, kesho kutwa kule. Lazima kuna tatizo katika fikra zetu, na hili ni Dr. Jesse naona tuna kazi kidogo ya kufanya, lazima tukubali mchakato.